Karibu katika makala inayomhusu mwanamuziki maarufu nchini Kenya. Jina lake aliyopewa na wazazi wake anafahamika kama Jacob Obunga, maarufu kama Otile Brown. Huyu ni mwimbaji huru kabisa wa nyimbo za R&B kutoka nchini Kenya. Lakini pia Otile ana vipaji mbalimbali ikiwemo kupiga gitaa, uigizaji pamoja na utunzi wa nyimbo mbalimbali. Alipata usikivu katika vyombo vya habari baada ya kuachia wimbo wake wa Imaginal Love ambao alimshirikisha rapa kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Khaligraph Jones. Otile alizaliwa Machi 21 mwaka 1994 huko Kisumu na kukulia Maritini, Mombasa, na yeye ndiye mdogo zaidi katika familia ya kaka wanne na dada mmoja. Otile alianza kuimba na kuandika nyimbo akiwa na umri wa miaka 13. Alitoa albamu yake ya kwanza ya studio mnamo Aprili 2017. Albamu hiyo iliungwa mkono na nyimbo za Basi, Alivyonipenda, Shujaa Wako, Dijavu na Ayolela. Brown pia alikuwa ameshirikiana na wasanii kama vile Sanaipei Tande, Okangasto, Baraka Da Prince, King Kaka na wengine wengi. Albamu ya kwanza ya Otile Brown ilitolewa Aprili 2017 na wimbo wake wa kwanza ulifahamika kwa jina la Imaginal Love uliomshirikisha rapa kutoka nchini Kenya Khaligraph Jones, uliotolewa mnamo Juni 3, 2016. Wimbo huo ulichezwa katika vituo mbalimbali vya redio huko nchini Kenya. Mbali na hivyo, Otile aliachana na lebo yake ya Dreamland Music mnamo Machi 2017 na kuwa msanii huru kabisa anayejitegemea. Mbali na harakati za muziki, lakini Otile alifahamika katika uhusiano wake na mwanadada maarufu kabisa na mwanamitindo kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Vera Sidika, lakini uhusiano huo haukuwa muda mrefu. Mnamo Agosti 2018 uhusiano huo uliweza kuvunjika na kila mtu kufanya mambo yake. Albamu yake ya Just in Love iliyotolewa mnamo Juni 3, 2020 ilithibitisha kwamba Otile tu sio mwanamuziki bora nchini Kenya, bali pia ni msanii bora zaidi wa R&B kutoka Afrika Mashariki na Kati. Otile alisambaza habari hizo kwa mashabiki wake kwenye mitandao ya kijamii akisema albamu hiyo itazinduliwa kwenye Boomplay. Albamu hiyo yenye nyimbo 11 huku baadhi zikishirikisha wasanii tofauti kutoka nchini Kenya pamoja na Tanzania. Moja ya nyimbo hizo ni Regina, Dede, Hit, Vibe, Leila, Hosea, Umedamshi pamoja na Wasichana Warembo. Lakini mbali na hivyo, aliweza kushirikiana na wasanii tofauti tofauti akiwemo Juma Jux kutoka nchini Tanzania, lakini Khaligraph Jones, Kidumu, Medi pamoja na wengineo wengi. Mbali na albamu zake hizo zote kuweza kufanya vizuri, lakini Otile aliweza kutoa tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za muziki wa Pasa, Upendo wa Mtoto na video bora ya kiume mwaka 2018. Lakini aliteuliwa katika tuzo za hip hop wimbo bora wa mwaka Afrika Mashariki huko nchini Kenya. Na hiyo ndio historia fupi ya muziki Otile Brown.
Is it? So I've been seeing some of you guys' DMs, and you as a fan, once you mentioned to me about trending, I already know that you're not the type of fan base that I've been working hard for and praying for, because anything can trend. So if you're a fan that you have to see numbers for you to mess with a song, then you're not for me. If we're gonna trend, we're gonna trend for some serious content, just like we've been doing. You know what I mean? But we ain't gonna lose ourselves just to get numbers or to show that we got numbers, because numbers, not all numbers means money. Not all numbers means that you've impacted the game in one.